Muguka ni biashara. Muguka ni biashara. Kuna bodaboda wengi wako hapo wanategemea wa Meru wakitoka huko walete muguka wawabebe. Saa hii kazi hapa feri imerudi chini kwa sababu Wameru wengi ambao tunabeba hapa ni wa muguka. Ikifika saa 4 hakuna pikipiki hapa, lakini saa hii ngoje ifike saa 4 utapata watu wanalala hapa. Muguka biashara ya mtu, hakuna mtu analazimisha kula muguka. Mimi sikule muguka, lakini mimi nita support muguka iuzwe. ABDULSWAMAD hana uwezo wa kusimamisha biashara ya mtu. Mtu anasimamisha biashara ya mtu ni Rais Ruto anaweza ongea. Lakini kama ni ABDULSWAMAD, ABDULSWAMAD alikuwa anatafuta umaarufu na umaarufu wako umeisha. My friend, 2027 haina haja kuja kuomba kura Likoni. Hata ukienda Kisauni, ABDULSWAMAD hauna kura. Hiyo nishakwambia. Piga mahesabu, huyu mwenzako Sarai muwacha kura ngapi? 18,000. Ashatengeza tayari na Sarai. Anakutamkia Raila, Raila aongeni hapa kuhusu muguka. Muguka na muhusu nini Raila? Raila hawezi ongelea vitu vya kaunti hapa. Raila hapa mwanzo siasa ya Kenya ameacha, ameenda AU. Aongelea huko juu, si hapa. Mimi nakwambia hivyo ABDULSWAMAD, achilia muguka, wenye wanakula muguka wakule. Muguka ilazimishi mtu kununua. Hao Waswahili ndio wanakula muguka. Mtu hawezi kata gari kutoka bara huko aje akaa hapa akae kwa kikao hapa kule muguka. Juu anajua Kenya anafanya. Niliuliza waheshimiwa wengine hapa nikauliza, nyinyi mna watoto hapa si ndio? Eh. Watoto wenyewe wanakula muguka wakasema wakuli. Ni wakina nani ambao wanakula muguka mmesema watoto? Hao Waswahili unapata Mswahili ndio mtoto wake anakaa na yeye hapo wanakuwa naye muguka. Si mtu. Hao Waswahili wanapenda starehe kwa sababu wako kwao, alipe nyumba, afanye nini? Lakini kama umetoka bara, kama huyu mheshimiwa ameongea hapa saa hii, lazima utajituma, unalipa nyumba, unanunua chakula, unasomesha watoto. Kwa hiyo muguka iuzwe. Muguka iuzwe. Muguka ikuje. Saa hii kazi imerudi chini. Mwanzo ABDULSWAMAD amefanya hasara. Alizuia muguka na muguka bado inauzwa na hawalipi ushuru. Sasa muguka inatoka na Samburu. Muguka inauzwa na walipi ushuru saa hii. Muguka inauzwa na hakuna mtu anashikwa. Sasa yeye anafanya hasara, sio sisi. Unaelewa? Kwa hiyo mimi naambia ABDULSWAMAD 2027 wote enda nyumbani. Juu ya swala muguka peke yake atakupeleka nyumbani.
Kwa majina anaitwa George Ouma. Sasa mimi napenda kuongea kwa kitu ambaye najua. Sitaki kuongea kwa kitu ambaye sijui, kama vile wengine wanaongea kwa muguka na hajawahi kutafuna tangu azaliwe. Anasikia ati daktari amesema, daktari amesema. Muguka sasa sijui na dhuru. Kwanza tuseme kitu kwa mfano. Swali ni moja. Muguka alianza Meru kitambo na sijasikia tangazo yote kitangazwa kwa redio muguka imeua vijana watatu. Huwa nasikia tu pombe, sijui watu waoni pombe imeua watu. Na muguka ni uraibu hivyo hivyo. Na muguka watu wa Mombasa hapa. Hata mimi ni mtu wa Mombasa, lakini mimi ni mkaaji hapa. Hao wanapenda starehe. Ndio sababu wanaona muguka ni mbaya. Watu wa Coast hapo wanapenda starehe. Ndio unaona wanaona muguka ni mbaya. Wanakalia chini, hawataki kwenda kazi. Mtu anakalia chini mpaka jioni. Pika hivi, muziki ya hufa inapiga mbum mbum mbum, muguka iko hapa. Muguka inalewa Nairobi. Muguka iko Kisumu. Muguka iko Kericho. Muguka iko Kisii. Na sasa hivi nisikia leo ati muguka inafanya vijana wao wanakata watu na panga. Kaya Bombi ilikuwa 97, muguka ilikuwa haiko na walikata watu vilivyo. Muguka hii mambo mengi wanawekelea hizi, wanawekelea kuwekelea. Serikali haiwezi kuacha kitu ambayo inaua watu, kwa sababu hata watoto wao pia wanakula. Tuelewane vizuri. Makama kuna kitu ambayo iko ndani ya muguka kando na kudhuru watu, waongee juu ya hiyo maneno. Unasikia vizuri? Kusema tu nimesikia mtu anasema hapa ati muguka mtu akikula ati mavi inakuwa green, sijui maji maji. Anasikia na ajui na jahara na jakula muguka hiyo. Mimi mwenyewe naongea kama mtu ambaye nimeshaitumia. Mimi mwenyewe. Muguka ukikula si ati tumbo inauma, tumbo haiumi. Isipokuwa mavi inatoka kama ile ya mbuzi. Madonge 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 madonge. Unaona mavi ya mbuzi? Unasikia?
Hiyo tu.
Mheshimiwa, hiyo inamaanisha hiyo mavi inatoka kama mbuzi mbuzi hiyo. Hiyo inamaanisha hakutumia maji, ndio maana inatoka kama mbuzi mbuzi.
Hakutumia maji, na kitu ambacho najua binadamu sio mtu wa kukula nyasi. Binadamu sio mtu wa kukula nyasi. Unasikia? Mambo mengi kwa muguka hii na hii na hii na hii. Mwenye anakula kule, mwenye hataki kukula awache. Si kuna unga hapa? Mimi mbona siendi kwa unga?
Na wanasema mkikula mkifika nyumbani hamtekelezi majukumu yenu. Kwa nini?
Ha?
Mkikula mkukaa mkifika nyumbani hamtekelezi majukumu yenu kwa nini?
Majukumu kama ni kupiga simu ama fanya nini?
Kwa kitanda, majukumu fanyika kwa kitanda.
Watu wamegoka hawana watoto. Hawana watoto. Sasa magoka kula magoka. Sasa unajua kutaka kufanya hii wachana magoka utafanya. Kuna shida gani?
Mzee, swali ni je, magavana wa Coast Region watashinda huu nini kupigana na
Hii hawatashinda milele. Ya wawezi, tusidanganyane. Kwa nini siku sini mazao imekubaliwa? Sasa hawatashinda hii baba hawatashinda. Hii ni mazao imekubaliwa pesa.
Kidogo swali tu, bado ni swali la kuuliza. Mzee ameongea vizuri. Muguka haijabaniwa Kenya nzima. Muguka imebaniwa Coast Region hasa hasa Mombasa kwa ABDULSWAMAD.
Haijabaniwa.
Yaani Coast haijabaniwa, yani haijabaniwa Kenya nzima. Lakini gavana wa Mombasa na nini wa Coast wamesema hawataki muguka, wapeleke sehemu nyingine. Na wale ni viongozi na ni wasomi. Viongozi utawashindana nao.
Kuna Sheria iangalie kiongozi bwana.
Wapeleke Kisumu.
Muguka haijabaniwa popote. Koti ilisema juzi iendelee kuuzwa mpaka kesi wasikize. Koti haijamaliwa, hajaamua chochote. Hii wanaiban kimabavu. Maana hata kuchoma gari ya mtu imebeba muguka, mwenye kuchoma atastakiwa. Choma basi.
Endelea.